Katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani tunavyoweza tukaedit picha yetu kwa kutumia Camera Raw mpya kabisa ambayo inapatikana kwenye Adobe Photoshop CC 2021. Lakini bahati nzuri ni kwamba mbinu hizi nitakazozifundisha unaweza ukazitumia katika Camera Raw filter yoyote ile kuanzia CC 2015 na kuendelea. Umeona, lakini kama utakuwa na CC 2021 basi itakuwa utapendeza zaidi kufanya na kunifuatisha mwanzo mpaka mwisho. Na kwa sababu tunatumia Camera Raw filter, basi itapendeza zaidi tukitumia picha ambayo ipo imepigwa katika format ya raw. Kwa hiyo nitatoa link ya hii picha uweze kupractice, uweze kuona. Kwa hiyo ninachotakiwa kukifanya, nitaenda open. Picha yoyote ambayo unavyotaka kuedit katika Camera Raw filter, lazima ujue kwanza ni vitu gani imepungukiwa ili uweze kuiedit au kuviongezea hivyo vitu. Na hiyo ni mbinu hata tunavyofanya color grading au color correction katika Premiere Pro. Watu wengi wanakuwa wanajaribu pasipo kujua kwamba anaenda kutatua tatizo gani. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa vizuri lazima ufahamu ni tatizo gani unaenda kulitatua katika hiyo picha yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba ushajua nini ni tatizo katika hiyo picha. Cha kwanza kabisa mimi nitaenda kwenye basic, ambapo kwenye basic kwanza nitakachokifanya nitajaribu kwanza kuongeza contrast niweze kuona je, ninachotaka kukiachieve kinapatikana. Kwa hiyo nitaongeza contrast mfano mpaka kwenye level ya 30, kisha nitaenda kwenye highlights kwa sababu ni majira ya jua kali inavyoonekana afu ni jangwani, nitataka niongeze highlights ili kuboost ule muonekano kwamba yes, jua linawaka kiasi kwamba mpaka picha yetu inaweza kushine. Lakini kingine nitakachokifanya nitaenda kwenye shadow, nitashusha kidogo kwa sababu lengo ni kuiexpose vizuri hii blue. Baada hapo nitaenda kwenye sehemu imeandikwa dehaze, nitaongeza mpaka 20% inatosha, kwa sababu pia hatutaki hii mchanga huu uwe na njano fulani hivi. Pia nitaongeza vibrance, nitaongeza na saturation mpaka 5 tu, sio kitu cha kuongeza sana. Sawa. Baada hapo nitatoka sasa. Unaweza pia ukatint, unaweza ukaweka green kidogo, lakini hivi ni vitu ambavyo hutaki kuvichokonoa sana, nitaacha tu moja. Umeona, kwa sababu ni majira ya jangwani, automatically kuna joto, kwa hiyo nitaongeza temperature kidogo kama hivyo. Sawa. Kwa hiyo kwenye basic nitafunga, nitakuja kwenye sehemu ya curve. Kwenye curve nitacheza kwanza na lights kidogo, nitakuja kwenye darkness nitaongeza kidogo mpaka 15, shadow mpaka 5 kama hivi. Shadow nitaweka negative 20 kama hivi. Sawa, curve inatosha. Sasa nitaenda kwenye color mixer. Kwenye color mixer sasa nitaangalia ni color gani ambazo nataka nizisahihishe. Nitaanza kwenye hue, ambapo kwenye hue nitakachokifanya nitaanza kwanza na yellow. Yellow nitahakikisha nimeshusha kidogo mpaka kwenye yellow negative 12. Pia nataka iwe orange ya mia kwenye yellow kwa sababu ni nani ya tuongeze, tushushe kidogo ya mpaka negative 10 kwa sababu pia naangalia nature hivi vitu. Haya, kingine nitakachokifanya, yellow imeiva sana, kwa hiyo nitachofanya kwenye orange imeiva sana, kwa hiyo nitapunguza kidogo, alafu nitaongeza hivi, manake tupate nature hii nani hii, kwa sababu tulivyoongeza kule mambo ya nani hii ili kuexpose ama mawingu, hivi vitu vikawa affected, yani vikawa vimepoteza uhalisia. Kwa hiyo lazima turudishie uhalisia wake kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo nitaenda pia kwenye channel ya blue, nita expose blue vizuri kabisa, ile blue ya kutosha.
Umeona blue kama hivi. Pia nitaenda kwenye aqua, unaweza ukaona unaongeza weupe ule wa mawingu. Nitaenda kwenye aqua kama hivi, umeona. Pia nitapandisha kwenye, unaweza ukaona ina fade fulani hivi, inakuwa inapendeza. Sawa. Kwa hapo inakuwa tayari kwenye color mixer tayari. Kwa hiyo nitakachotoka hapo, labda tuende kwenye bado ya hivi, hii wekundu wekundu tutaupunguza kidogo mpaka negative 41. Yeah. Kama hivi. Kwa unaweza ukatesti kuizima color mixer uweze kuona. Yeah, iko hivyo. Sasa tutaangalia baadaye. Baada hapo napendaga kwenda pia kwenye sehemu ya details. Kwenye details nitawasha, nitaongeza, napendaga kuongeza mpaka 70% picha iwe sharp, japo picha yenyewe ipigwe ilikuwa tayari iko sharp tayari. Sawa. Kwa hiyo baada hapo vitu kadhaa ambavyo ni muhimu, kwa sababu hii picha hatuitaki kufanyia sijui color grading, sijui color nini, tunataka tu adjust hiyo mambo ya exposure. Umeona? Kwa hiyo nitabonyeza hapa kuweze kuona hiyo ni kabla na hii ni baada. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani picha yetu jinsi ilivyo. Labda kitu kingine ambacho nitakifanya kwenye color mixer, bado hizi dune hizi zina nani hii kidogo hivi. Yep, hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona before, after. Umeona? Kwa baada hapo unachotakiwa kukifanya kwenye picha yako ni kubonyeza tu open, au unaweza ukaweza done, lakini pia hii option kumbuka, unaweza ukaisave. Ili uweze kuisave, ili uweze kuitumia baadaye, una save hapa, ambapo ukishaweka bonyeza hapa, una click sehemu ya hapa create new, afu unaweza ukasema labda landscape, umeona 01 kama hivyo, ukaweka okay. Kwa hiyo ukienda kwenye user preset unaweza ukaona tuna option ya nini ya landscape hapa. Kwa hiyo nikiweka hapa open, picha yetu unaweza ukaona imekuja kama hivi, iko very sharp. Ni editing ambayo tunaita nani destructive, maana yake tumeedit picha pasipo kuiharibu. Kwa hiyo unaweza ukaifanya pia ikawa kama wallpaper. Kwa mfano nina picha nyingine hapa nimeifungua na nataka nitumie editing ya mwanzo ya preset ambayo nilisave ili niweze kuapply hapa na kufanyia adjustment. Kwa hiyo nitaenda kwenye sehemu ya preset, kisha nitaenda sehemu imeandikwa landscape, nitabonyeza hapa. Kwa unaweza ukaona ndani ya muda mchache tu nimeweza kuifanya hii picha ikawa hivi, lakini huu sio mwisho nani hii wa kila kitu. Unaweza ukaona pia kulikuwa na preset zangu ambazo niliziweka kama hivyo, umeona sample. Kwa hiyo nitaenda hapa kwenye hiyo, kisha unaenda tena kwenye sehemu ya kuhakikisha vitu vinakaa sawa, umeona, ambapo ukiangalia before iko hivi. Kwa maana yake huyu mtu tunabidi tumuexpose, kwa maana yake automatically nitaenda kwenye shadow, nitaongeza kama hivi blacks, kisha nitaenda sehemu ambayo ni ya curve kama hivi, tarudi basic tena, nitaenda kwenye dehaze, contrast kama hivi.
Kingine unachoweza kukifanya hapa, wakati bado mtu anaonekana, utaenda kwenye color mixer. Kwa hiyo ukienda kwenye color mixer hapa, utapandisha kidogo hizi luminance orange kama hivi, kama hivi. Kwa hiyo before, after, unaweza ukaona picha ina vibrance, ina contrast, ina saturation ya kutosha kabisa. Kwa hiyo I hope utakuwa umejifunza kitu muhimu sana kwenye hii Camera Raw filter mpya. Usisite kusubscribe, lakini pia kama una swali unaweza ukaniandikia hapa katika sehemu ya comments hapo chini. Lakini pia tambua nina premium course za Adobe Photoshop ambao mnatamani kujifunza kwa undani zaidi, ambao ni beginner, unaweza ukajipatia hiyo course inauzwa na ukajifunza kwa undani zaidi.